Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka ndio vigogo watano wa siasa nchini ambao bila shaka watakuwa na usemi mkubwa katika siasa za urithi wa urais Agosti 9 kulingana na idadi ya wapiga kura kwenye ngome zao, ikiwa swala la msukumo wa ukabila litazingatiwa sawa na chaguzi zilizopita. Ngome ya Rais Uhuru Kenyatta ya Mlima Kenya ndiyo yenye idadi kubwa ya wapiga kura kwa milioni 5.8 kutoka kaunti 10 za Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Laikipia, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Nakuru ambako jamii kubwa ni ya Kikuyu walio asilimia 64 ikilinganishwa na Kalenjin asilimia 19. Naibu Rais William Ruto himaya yake ni kaunti saba ambazo ni Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Baringo, Kericho, Bomet na West Pokot ambako jamii kubwa ni Wakalenjin na kwa jumla sasa ni wapiga kura milioni 2.4. Ngome ya Raila Odinga ni kaunti nne za asili yake ya Luo Nyanza na ni Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori na wapiga kura ni milioni 2.1. Musalia Mudavadi na himaya yake ya magharibi ya Vihiga, Kakamega, Bungoma, Busia na Trans Nzoia pia ni kura milioni 2.5. Kalonzo Musyoka na ngome yake ya Ukambani, kaunti za Kitui, Machakos na Makueni, kura ni milioni 1.6. Ruto na Odinga ambao ndio wawaniaji walio vifua mbele wanashindania kura 304,000 iwapo wapiga kura wote watajitokeza. Ruto akiwa na kura milioni 2.4 na akifuatwa kwa karibu na milioni 2.1 za Raila Odinga. Ruto na Mudavadi walioungana kwa mwavuli wa Kenya Kwanza mwezi Januari wana kura milioni 5 na 23,000. Naye Raila Odinga anayeungwa mkono na Mlima Kenya kuanzia rais, magavana sita, wakfu wa wafanyi biashara wa Mlima Kenya, iwapo Kalonzo atajiunga naye, basi Odinga atagonga milioni 9.6. Iwapo William Ruto atapata kura za Mlima Kenya, idadi yake itakuwa ni milioni 8.2 na Odinga akifanya vivyo hivyo zake zitakuwa ni milioni 7.9. Ikiwa Ruto atavuna nusu ya kura za Mlima Kenya na pia nusu eneo la Magharibi, basi atasimamisha kura milioni 6.6. Ikiwa Odinga ataangukia mpangilio huo huo, atapata kura milioni 6.3. Lakini iwapo Odinga atapata nusu ya kura za Mlima Kenya na nusu za Magharibi, kisha aungwe mkono na Kalonzo Musyoka, basi kura zake zitakuwa ni kura milioni 8 na 32,000. Kama Kalonzo Musyoka ataamua kujumuika tena na wenzake wa OKA kama awali ambao sasa wako ndani ya Kenya Kwanza, inamaanisha Ruto, Mudavadi na Kalonzo kwa pamoja kura zitakuwa milioni 6.7. Kiongozi wa Wiper na kura za himaya yake ambazo ameshikilia kukutu tangu mwaka 2007 atakuwa na usemi mkubwa katika kusawazisha au kuangusha ratili za kisiasa kwa mtizamo wa kura za makabila, iwapo ataamua kwenda hadi debeni au kuungana na aidha Odinga au Ruto. Ilivyo sasa ni kwamba kinyang'anyiro cha kura za urais kitakuwa ni maeneo yaliyo na soko huru kisiasa ambayo ni Mlima Kenya, Nairobi, Pwani, jamii ya Maasai, Kisii na Kaskazini Mashariki. Atakayejimegea tonge kubwa la kura basi atamaliza udhia huo. Hii iwapo zaidi ya wapiga kura asilimia 70 watajitokeza. Wakenya wengi wamekuwa wakipiga kura kwa kuzingatia kabila zao au himaya zao haswa tangu mwaka 2007, isipokuwa huko Magharibi na Nairobi ambako wamekuwa wakigawanya kura za urais. Duncan Khaemba, KTN News.